Karibu katika ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Na sasa tupo katika sehemu ya 18. Kumbuka huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, ambaye alionyeshwa na Bwana Yesu vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Mimi ninayekualika katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Karibu. Wapendwa, watoto wa Mungu watasimama mbele ya lango la mbinguni watakapokufa. Hawaendi moja kwa moja mahali pa mateso, walakini hawaingii ndani ya lango la jiji la mbinguni. Watasimama mbele ya lango la mbinguni kupokea hukumu ya Mungu. Nilinyakuliwa mbinguni. Nilipofika mbele ya lango la mbinguni, niliwaona wafu katika Kristo wakiimba nyimbo za ibada. Walikuwa kwenye foleni mbele ya lango la kale la mji mtakatifu. Niliona kwamba lango lilifunguliwa kwa baadhi ya watakatifu hawa ambao waliingizwa katika ufalme wa milele. Lakini hata hivyo, wengine wa watakatifu hawa walirudishwa licha ya ukweli kwamba walikuwa wamefika kwenye lango la mbinguni. Nilipojiunga na moja ya malango 12 ya mbinguni, nilijikuta katika foleni ya watu wa Mungu. Mara Bwana akaniambia, zingatia sana mambo yatakayotokea hapa. Nilipoangalia nikamwona mwanamke ambaye alikuwa amevaa mavazi meupe. Walakini alipofika karibu na lango la mbinguni, niliona vazi lake jeupe likitoweka, na nikaona kwamba alikuwa amevaa suruali ya kubana. Alikuwa amevaa tisheti la mikono mifupi, yani kibode, na alikuwa na wigi kichwani kwake. Alipoona kwamba alikuwa amevaa suruali ya kubana, aliona aibu na fedheha. Kisha nikaona lango la mbinguni likifunguliwa na nuru kali ikatoka nje ya mji. Mara nikasikia sauti tamu ikitoka mjini. Nikasikia sauti ya Bwana ikimwambia yule mwanamke, binti yangu, kila kitu unachovaa kwenye mwili wako sio cha ufalume huu, na huwezi kuingia katika ufalume huu na mapambo haya. Wakati yule mwanamke aliposikia maneno haya kutoka kwa Bwana, alisema, Bwana, siyo mimi, ni mume wangu. Nilipokuwa mseja, yani kabla ya kuolewa, nilikuwa nikivaa kwa adabu. Nilikuwa nikifanya utakatifu wa mwili, kwa kuwa nilikuwa nimeachana na suruali, vipodozi na mawigi na mambo haya yote ya ubatili. Ni wakati nilipoolewa ndipo mume wangu alianza kunishinikiza kuwa wa kisasa na wa kupendeza na kuonekana kwa watu. Hakupenda mwonekano wangu wa uvaaji. Sikuwa na chaguo, kwani nilitaka kumpendeza mume wangu. Nilidhani sikuwa na chaguo, lazima nifuate mapenzi ya mume wangu. Mara nikasikia sauti ya Bwana ikimwambia yule mwanadada, ulivunja amri yangu kwa sababu ya upendo wa mumeo. Huna sehemu katika utukufu huu. Wakati huo niliona lango la lulu la mbinguni likifunga. Mwanamke huyo alipomsikia Bwana akisema hivyo, alianguka chini na kuanza kulia. Alisema, Bwana, nimekimbia katika mbio hizi za kuunyakua ufalme wa mbingu kwa maisha yangu yote. Je, nilikimbia bure? Niliishi maisha haya nikikuogopa na kushika maneno yako, na nilikuwa mwaminifu kwa mume wangu. Sikuwahi kufanya uzinzi.
Nilikuwa naenda kanisani na nilikutumikia na nilitoa zaka. Nilifanya yote ambayo Biblia inataka. Wakati huo huo, ndugu yangu, niliona ardhi ikifunguka ambapo yule mwanadada alikuwa amesimama kwenye ile lami na alimezwa na ardhi ambayo ilijifunga yenyewe. Wakati hii ilitokea, nilimwona Bwana Yesu analia. Nikamwambia, Bwana, ameenda wapi? Bwana alisema, amepoteza mahali pake. Mwanangu, maneno yangu ni ukweli na mimi ndiye neno. Yeyote anayedai kupokea neno langu amenipokea. Ikiwa umepokea sehemu ya neno langu na kukataa kufuata sehemu nyingine ya neno langu, hujanipokea. Nikasema, Bwana, ni sauti gani inayotoka ndani ya lango la jiji? Bwana akasema, ni sauti yangu. Lakini sikuweza kuelewa kuwa Bwana alikuwa kando yangu na pia ndani ya jiji. Bwana alisema, mwanangu, utaliambia kanisa kwamba wanawake wanaovaa mawigi hawataingia katika ufalme wangu. Waambie wanawake wa kanisa langu wanaotumia vipodozi hawataingia katika ufalme wangu. Waambie wanawake wa kanisa langu ambao huvaa suruali na nguo za kubana zinazoonesha maumbo ya miili yao hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Wakati Bwana alizungumza, nilisikia maumivu na nikamlilia mwanamke huyu. Lakini niliona kuwa hakukuwa na machozi machoni mwangu. Malaika alinisogelea na kuniambia, hakuna machozi mbinguni na hakuna kilio mbinguni. Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, na wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Mpendwa, nilipomaliza kushuhudia juu ya mapambo ya mwanamke, nilipokea simu kutoka kwa ndugu huko Ufaransa ambaye alitazama ushuhuda wangu kwenye YouTube. Alinitumia tafsiri ya suruali, na alipochunguza kwenye kamusi, kamusi ilifafanua wazi suruali kama nguo za mwanamume na siyo nguo za mwanamke. Na Biblia inasema mwanamke asivae yale yampasayo mwanamume, kwa kuwa wote wanaofanya hivyo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Ibilisi ni mjanja sana kiasi kwamba alitengeneza kile kinachoitwa suruali za kike. Walakini suruali ni nguo za mwanaume kulingana na ufafanuzi wa kamusi. Wakati wa Musa, makuhani walivaa suruali kama nguo ya ndani ili kuficha miguu yao na utupu, lakini leo watu wanazivaa barabarani. Na kwa watoto wa Mungu wanaoishi katika nchi za magharibi, tunawashauri wavae suruali kama nguo ya ndani ili kujikinga na baridi. Inatumika kama nguo ya ndani kwa ajili ya kujilinda na baridi. Ninatoa pendekezo hili. Hii ni sawa na kile Nabii Branham aliwaamuru wanawake kuvaa kitambo miaka ya 40 na 50 kwa ajili ya kujikinga dhidi ya baridi. Mwanadada huyu alipoteza mbio zote kwa sababu ya kujaribu kumpendeza mumewe badala ya Bwana. Kisha nikamwona mwanamke mwingine aliyevaa nguo nyeupe mbele ya lango. Alikuwa karibu kuingia langoni wakati sauti ya Bwana ndani ya lango la jiji ikamwambia, "Simama, huwezi kuingia. Wale ambao wametarikiwa na kufunga ndoa tena hawataingia jijini." Alikosa sifa na kutupwa nje kwenye giza la nje. Mathayo 5:32 inasema kwamba, lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini. Kisha mwanamke mwingine akaja. Niliona kwenye vazi lake jeupe karibu na moyo wake. Vazi hilo lilikuwa limeraruka na lilikuwa jekundu.
Bwana akamwambia, bado una vita, hasira na chuki moyoni mwako kwa watu. Mwanadada huyu alianza kulia na kusema, Bwana, nimekutumikia kwa uaminifu duniani. Mathayo 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na mstari wa 22 unasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mwisho wa kunukuu. Nilimwona mwanamke mwingine kwenye lango la mbinguni. Alizuiliwa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa sababu mumewe alimuomba wafanye ngono kupitia haja kubwa na mdomoni. Alitii ombi la mwanaume kwani alitaka kumpendeza mumewe. Walifanya mambo haya kitandani. Bwana akaniambia, liambie kanisa langu kwamba kitanda cha ndoa lazima kisiwe na doa. Waebrania 13:4 inasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na kitanda kisiwe na unajisi, lakini waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu. Ndugu yangu, nakumbuka kwamba Petro alisema wanawake ambao waume zao sio Wakristo watatakiwa kutubu kwa sababu ya tabia za waume zao. Ni wenzi ambao wanamjua Mungu ambao ndio wanaopaswa kushawishi waume zao. Hakuna njia nyingine. Siyo ndoa ambayo itakupeleka mbinguni, ni kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu ni kamili. Hisia na mihemuko ya mmeo haitabadilisha neno la Mungu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 kinasema kwamba kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wao wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Mstari wa 2 unasema, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Mwisho wa kunukuu. Ndipo nikamwona mtu amesimama mbele ya lango. Lango lilipofunguliwa, Bwana akamwambia, umeshindwa kusaidia na kumwezesha baba yako na mama yako kwa sababu mchungaji wako alidai kuwa wao ni wachawi. Uliwapa wazazi wako mgongo. Mimi sio Mungu wa ghadhabu. Yeyote atakayeshindwa kutunza familia yake hata uona ufalme wangu. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ndugu zangu, mtu huyu aliambiwa kuwa wazazi wake ni wachawi, kwa hivyo alikuwa amewakataa. Hata hivyo, Biblia inasema wapendeni adui zenu. Hatuwezi kukataa wazazi na wapendwa wetu, kwani hawa ndio watu ambao Mungu amewaweka karibu nasi. Labda una shida na mtu wa familia na mmegombana na umempa kisogo. Kwa vyovyote vile, lazima tufanye mapenzi ya Bwana kama inavyosema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi 48. Inasema, mmesikia kwamba ilisemwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nakwambia, wapende adui zako na uombe kwa wale wanaowatesa ninyi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, kwa maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, na huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa maana ikiwa mnawapenda wale wanaowapenda ninyi, mna thawabu gani? Je, hata watoza ushuru hawafanyi vivyo hivyo?
Na mkisalimiana na ndugu zenu tu, mnafanya nini zaidi ya wengine? Je, hata watu wa mataifa hawafanyi vivyo hivyo? Kwa hiyo ninyi lazima mkamilike kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mwisho wa kunukuu. Mtu huyu alikuwa na chuki kwa wazazi wake mwenyewe kwa sababu walidhaniwa ni wachawi, na alikataa kuwasaidia na kusikia juu yao, na alikuwa amekosa sifa. Niliona kwamba watu wote ambao hawakustahili waliendelea kusema, Bwana, tumekutumikia, tumefanya hivi na hivi. Kwa kweli walishindwa kufanya mapenzi ya Mungu ambayo ni neno lake. Wapendwa ndugu zangu, mabibi na mabwana, niliona mtu akija kuelekea lango la jiji. Alikuwa amevaa nguo nyeupe. Niliona kwamba kadri alivyozidi kukaribia lango, vazi lake lilikuwa likiwasha taa ambayo ilizidi kuwa na nguvu na nguvu zaidi. Mara nikasikia vinubi na tarumbeta zikipigwa. Kulikuwa na muziki mzuri. Kadri mtu huyu alivyotembea kuelekea lango la lulu la mbinguni, nuru zaidi na cheche za nuru zilikuwa zikitiririka kutoka kwake. Niliona kwamba mtu huyo alikuwa akiimba nyimbo za ibada kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 100 mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na katika nyua zake kwa sifa. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Alikuwa akiimba wimbo wa kaka Alain Moloto uitwao Divine Love, yani pendo la mbinguni. Aliimba pia, huu ndio mwisho wa mateso yangu, nitaenda huko kati ya malaika kusema asante kwa Yesu. Nikaona malaika wa mbinguni waliokuwa wakiimba pamoja naye. Wakati lango la mbinguni lilipofunguliwa, nuru kubwa ilitokea. Nikasikia sauti ya Mungu ikimwambia, njoo karibu mwanangu mpendwa. Huu ni ufalme wa baba yako mpendwa. Unastahili kuingia katika utukufu huu. Mpendwa huyu alikuwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, lakini niliona kwamba alikuwa na hofu ya juu kwa sababu hakuamini kama angetoboa. Alikuwa kama wakati ule unaposhinda mamilioni katika bahati nasibu. Alikuwa akipiga kelele na kumtukuza Mungu wakati malaika walikuwa wakipiga brass band na wakimpigia tarumbeta. Bwana aliniambia, watu wanaokolewa katika hatua tatu. Kwanza ni watu ambao wameokoka tu. Pili ni watu ambao wameokolewa kwa aibu, na ni watu ambao wameokoka sana. Wamezaliwa kwa mara ya pili, waumini ambao hawainjilishi, hawaombi mara kwa mara, hawasomi Biblia kila siku, lakini bado walikuwa wakifanya juhudi kutimiza neno langu. Kisha nikamwona mtu amesimama mbele ya lango la mbinguni. Bwana akamuuliza, je, umeisaidia familia yako? Alitaka kwanza kujiridhisha. Bwana akasema, mwanangu, wewe ni mpendwa wangu na unakaribishwa katika ufalme huu. Huna haja ya kujieleza katika hatua hii. Ingia katika ufalme wa baba yako. Nilimuuliza Bwana, kwa nini mtu huyu alijaribu kujieleza kuthibitisha? Bwana alisema, alikuwa akiunga mkono kazi yangu kwa pesa nyingi, lakini familia yake kwa pesa kidogo. Hakufanya hivyo kwa chuki. Alipendelea kusaidia kazi yangu kushinda familia yake. Watu hutoa vingi kwa wachungaji, lakini wanakataa kuwapa washirika wa familia zao. Utawaambia watoto wangu wasaidie kwanza familia zao na kisha kazi yangu. Hawapaswi kupuuza mahitaji ya familia zao ili kuniunga mkono. Kwanza lazima watunze familia yangu na kisha kazi yangu. Kwa leo tutaishia hapo. Tafadhali usikose mwendelezo. Ushuhuda huu bado unaendelea. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa vyumba 351 vya kuzimu, ushuhuda kutoka kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepata kibali cha kupelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Usisahau pia kusubscribe kwenye hiyo chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata shuhuda zetu. Lakini pia hakikisha unapopata shuhuda zetu, sambaza kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo. Hakika utabarikiwa sana. Lakini kama umependa kazi zetu, umependa jinsi ambavyo tunaandaa shuhuda mbalimbali, tafadhali tuwezeshe ili tuzidi kuandaa shuhuda nyingine nyingi. Unaweza ukatuwezesha kwa kutuma sadaka yako katika namba zifuatazo. Katika nambari hizi pia unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuwasiliana nasi. Iwapo kama una maswali yatokanayo na ushuhuda huu, una maoni, una mapendekezo ama unahitaji msaada wowote wa kiroho, tafadhali tumia namba hizi 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni kujumulisha 255 plus 255 Tanzania. Asante sana kwa kufuatilia na tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Nikutakie siku njema. Amani ya Bwana iwe nawe.